Kiukweli mimi nilizaliwa ni mtoto wa kwanza kwa baba na mama. Nilipozaliwa baada ya miaka 2 macho yakawa yamepofuka. Nikapelekwa hospitalini, nilipopelekwa hospitalini wakanipa tu dawa za kutumia za kawaida. Nilipofikia miaka 8 macho yakaanza kuuma. Yalivyouma zaidi nikaotewa jipu kwenye gololi ya macho. Ndipo ndio nilipopelekwa KCMC kipindi baba hajafa, nikafanyiwa upasuaji, jicho la kushoto likatolewa. Kwa hiyo mimi nimekuwa hivi hivi nikiwa sioni hata sijui, yaani siwezi nikajua hata labda rangi ya mtu wala jua linakaaje. Ndio hivyo mtangazaji.
Na mpaka kufikia sasa unajishughulisha na shughuli gani?
Sasa hivi kiukweli ni mama tu wa nyumbani.
Na ni shughuli zipi ambazo unaweza ukazimudu endapo Watanzania wakasema wanatamani wakusaidie?
Ningependa pia nifanye hata biashara.
Okay.
Ndio.
Unawezaje kukidhi kumudu majukumu yako yote kama mama ukiwa katika hali hii? Namaanisha kuna watoto kuwalea, mahitaji yao, baba kumpikia na kadhalika. Unamudu yote?
Naweza kupika, naweza kuwalea kwa sababu hata baba hivi alivyokuja kuniomba yaani niwe mke wake, mimi pia nilikuwa na watoto wangu wawili ambaye ni wa kiume, niliwalea vizuri na kuwapikia vizuri, hakuna niliomuunguza. Mpaka sasa hivi kwa maana hiyo hata na yeye nampikia, japokuwa naweza nikafua bahati mbaya na watoto nawafulia nguo na kudeki na deki.
Okay. Mm.
Hata hizi nguo za kambani ni mimi nimefua.
Oh.
Ndio.
Hongera kwa hilo.
Asante.
Najaribu kutafakari kitu kwamba kama hii shida ilikujia ukiwa bado mdogo sana, lakini mpaka sasa hivi unaweza kumudu vitu vingi sana.
Mdogo. Ndio.
Ni katika malezi ya kukuzwa na mama ama ulijifunzaje wewe kuweza kumudu vitu vyote vya majukumu ya mwanamke?
Kukuzwa na mama yangu, na pia nilienda kwenye shule ya blind ambaye ni shule ambayo wasioona. Kwa hiyo sasa ukipelekwa kuna matron. Ile unapokuwa mdogo unafundishwa namna ya kufua kanguo kako. Hivyo hivyo na mimi nikawa na akili.
Okay.
Ndio.
Nitarejea kwako Bwana Rashidy. Safari yenu ya kukutana ilikuwaje
Safari yetu ya kukutana na mke wangu huyu kipenzi ni kwamba mimi wakati nilikuwa ni fundi, nilipokuwa nikitoka kule nikija katika kupitapita kwenye kufanya kazi, basi niliweza kufika kwao, kwa sababu pia kuna rafiki yangu alikuwa anaishi pale, ndipo nilipomuona, tukawa tumeongea, tukaelewana, japokuwa yeye mimi nilimuona, yeye hanioni.
na mke wako?
Basi tulipoelewana kwa takriban kama mara mbili mara tatu nilipomuona.
Unamaanisha kwamba ulimuona yani kwamba wewe yeye akiwa katika hali hii hii, lakini ukawa unamuona na ukampenda na ndo hapo sasa ukawa ni unamwambia unampenda, unataka umuoe.
Ndio, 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 ndio.
Wow.
Na nilimweleza ukweli wa maisha yangu kwamba mimi ni maskini, sina kitu, sina cha kumwahidi kwamba labda kuna zawadi yoyote kwenye maisha yake anaweza kuifaidi zaidi ya upendo kutoka kwangu. Na nilimwahidi kwamba tutaishi mpaka Mungu kifo kitutenganishe. Basi aliweza kunielewa, kuniamini, lakini baadaye nilikuja kupata changamoto ya macho. Nilipopata changamoto na mimi ya macho, kwa sababu tuliweka nadhiri na tuliweka ahadi, niliona si vizuri kwa sababu eti mimi kuahirisha hiyo safari kwa sababu tulishaahidiana. Basi nikasema kwamba Mungu yeye ndo anajua kwamba kwa nini sisi tumepata changamoto na mitihani kama hii. Tulirudi, tulishauriana na mwenzangu, tukafunga ndoa. Tulipofunga ndoa tukaishi kama mke na mume, japokuwa kwenye familia yao baadhi hawakuibariki, hawakutupa ushirikiano wowote. Basi sisi tukatoka tukaanza safari ya maisha tukiwa pamoja sasa kama wanandoa. Tuliteseka ndugu mtangazaji, tulitoka tulikwenda kulala, tulikaribisha, tuliondoka tukaenda kwa mzee mmoja ambaye ni rafiki ya mke wake, anaishi hapa Pasuye, anaitwa mzee ni nani?
Thomas.
Mzee Thomas au maarufu kama Mpare. Tulienda kwake, tulipokelewa, japokuwa mzee naye anakaa kwenye room moja na sepe, tulikuwa tunalala chini. Lakini ndugu mtangazaji, tukirudi nyuma kidogo, Hali yake wakati huo ilikuwa ni si nzuri, kwa sababu alikuwa na tatizo la ugonjwa unaita kiguma, ambaye ilisababisha kupeleka majeraha makubwa kwenye eneo lake la matiti na kufanya kuwa ni vidonda vikubwa ambavyo usiku kucha alikuwa analia mchana kutwa kwa maumivu makali. Nilikuwa nampa moyo, tulivumilia tukimuomba Mungu, tulichopata kidogo kitakachopewa na Watanzania tunapitisha kwenye dawa, tunapata chakula hivyo hivyo. Lakini ikafika mahali hawezi tena kuvaa nguo tena juu, anajifunika tu kanga, basi anakaa hivyo. Lakini nilimwambia kwamba Mungu ni zaidi ya yote, tuvumilie kwa sababu tupo kwenye wakati mgumu. Lakini Mungu alionyesha miujiza kwamba amepona. Sasa hivi japokuwa hajapona kabisa ile moja kwa moja, ila tuseme amepona wastani, la bado kuna dawa ambazo zinahitajika ili aweze kumalizia kabisa hayo matibabu. Ila namshukuru Mungu, ile hali imepotea kabisa, imepotea. Basi ndugu mtangazaji, tuliendelea na maisha yetu pale, tulikuwa tunalala chini, dirisha liko wazi, siku baridi, lakini tulivumilia kwa sababu tumependana wenyewe, tukiamini kwamba ipo siku moja Mungu naye kama amependa atatupa na sisi maisha. Basi baada ya hapo tukaona kwamba pale yule mzee pia tunampa mzigo mzito, kwa sababu tayari ni baba ambaye alikuwa hana ajira. Tukaondoka, tukakutana na ndugu mmoja anaitwa Epson, ni dalali ambaye au maarufu kama MTZ. Alitutafutia room hapa, alikuja tukawa tumepata chumba hapa. Sikuwa na pesa ila ya kutosha, ila nilikuwa kumbuka na hela kidogo, lakini pia niliuza simu, tukachanganya hiyo hela tukapata kuja kulipia kodi ya nyumba, tukaanza maisha. Ndipo hapo basi Watanzania wanayeguswa na wakituona atakachotupa chochote tunalipa kodi hivyo hivyo.
Mtazamaji wa Bongo 5 TV anapotamani kufikiria kukusaidia kitu fulani, hitaji lako kubwa hasa ni nini?
Kwanza hitaji langu kubwa kabisa, tuna mahitaji kama matatu na mke. Tunahitaji mahitaji kama hayo: nguo, chakula. Tungeomba Tanzania pia watu wenye mapenzi mema watuone, watuonee huruma kwa hayo, ili tuweze kulala kwa amani, sababu pia hata hapa tunapoishi tumeshapewa notes, japokuwa chumba ni hivyo ni kidogo, lakini pia tumeshaambiwa kwamba tuhame, hatujui tunaelekea wapi. Changamoto ndio hizo ambazo tunakutana nazo, lakini kubwa kuliko yote, niombe serikali, niombe wadau, niombe makanisa na misikiti, niombe makampuni. Naamini kwamba wakiamua ama wakitaka sisi tuishi vizuri, wana uwezo wa kutusaidia na tutaishi vizuri, kwa maana ya kwamba mimi ni baba, naongea kwa uchungu kwa sababu naamini kwamba leo tunaishi, kesho tutakuwa hatupo. Kama nitakuwa nimekufa, labda nimetangulia mimi, mke wangu na watoto sijui watakuwa kwenye mazingira gani. Kama nitapambana mimi sasa hivi niweze kulipa kodi kwa kukutana na rafiki yoyote nimwambie ndugu yangu naomba. Mwanamke sio mwenye roho nyepesi ya kusema naomba, ananitegemea mimi kama baba. Endapo nitakufa na wazo familia yangu nitaiacha kwenye mazingira gani? Sina nyumba, sina kiwanja. Kwa hiyo naiomba serikali ituone kwa karibu, itusaidie, itupe nyumba, itupatie hata kiwanja tuweze kujengewa nyumba, hata kama ni room moja ama room mbili, na sisi tuishi kwetu, tuishi kwetu, tuwe tuna uhuru, kwa sababu hawa watoto nao pia wanakuwa. Lakini jambo lingine la mwisho, hawa watoto pia walikuwa hawapati elimu bora. Huko ndikowatoa, Mungu amesaidia, wametoka kwa bidii huko kijijini, wako niko nao hapa leo hii wanatushika mkono, wamekuwa ni eneo la msaada. Tunamshukuru Mungu na Watanzania ambao wamewezesha kufika hawa watoto hapa kwenye mikono yetu.
Tupo katika eneo la Suye hapa jijini Arusha na umesikia mengi sana kuhusiana na swala zima la maisha yao, milima na mabonde, panda shuka na changamoto mbalimbali mpaka hatua hii ya leo. Lakini pia endapo ungependa kuja kutoa kile ambacho ulichonacho, unaweza kutumia nambari za simu za Bwana Rashidy ambazo ni 0754 80 20 59, 0754 80 20 59. Ukipiga simu hapo itakuja moja kwa moja kwa Bwana Rashidy.
Jina litakuja Gift, kwa hiyo Mari.
Jina litakuja ni Gift Mari.
Kwa mujibu wa Bwana Rashidy.